Mwisho wa yote nasema Bwana na atuamue, Mungu na atuamue baina yangu na wote mnaonitukana, mnaonitesa, mlioshiriki kwa namna yoyote kuua mwanangu, mliona kuuawa kwa mwanangu ni kitu cha kawaida, si wa kwanza huyo. Yaani ubirigi Injili, acha kulalamikia haya. Wote mnaonitukana na kuona ni kitu cha kawaida, Mungu na atuamue, Mungu na atuamue, na atuamue. Wote mlioshiriki, wote mnaonitukana, wote mtakaoniweka gerezani, mtakaoshiriki kwa namna yoyote, hakimu yoyote, wakili yoyote, mwendesha mashtaka yoyote, askari yoyote, uliyeshiriki kwa namna yoyote, utakayeshiriki kwa namna yoyote, mtawala yoyote, usalama wa taifa yoyote, yoyote uliyeshiriki mpango wa kunitesa, kuniumiza, kuua mwanangu, yeyote, mtawala yoyote, waziri yoyote, rais yoyote, spika yoyote, Bwana na atuamue, Mungu na atuamue baina ya mimi na wewe, atuamue, atuamue. Mungu na atuamue, atuamue. Mungu na atuamue, Mungu na atuamue, atuamue Mungu atuamue. Hata mimi nitakapokuwa nimeuawa, Mungu na atuamue. Mateso na kilio chochote anacholia mke wangu kwa sababu ya kuuawa mtoto wake, ugonjwa wa kimaabara uliowekwa juu ya mwili wake, kufungwa kwangu, kuteswa kwangu, vyote Mungu wa mbingu na nchi na atuamue, na aamue Mungu, aamue, aamue, aonyeshe ni nani aliyestahili kuteswa, kuumia. Mungu na atuamue, Mungu na atuamue, Mungu na atuamue, aamue. Wote tuko sawa. Hata niliyemuumiza mtu nimemuumiza kidogo, yani na yeye analalamika sana, jambo la kawaida. Watu wa neno la Biblia hawakulalamika hivyo. Yeye yani ana mdomo sana huyu, anaongea sana. Tatizo Mbarikiwa, unaongea sana. Mungu na atuamue kati ya mimi na wewe ambaye hauongei sana, ambaye unajua Biblia, watu wa Mungu katika Biblia hawakuongea sana. Mungu na atuamue baina yangu na wewe, atuamue. Mungu na atuamue. Mungu na atuamue. Mungu na kamwe, kamwe, kamwe sita msamehe, sitawasamehe wote wanaonitesa au walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kushangilia, kufurahia ama kumuua mtoto wangu. Sitawasamehe kamwe aina hii ya msamaha ambayo wazungu kwa kupitia vyuo vya theolojia na misaada ya mitumba walimletea Mwafrika wakamwambia huko ndio kusamehe. Mimi sitasamehe wanaonitesa au walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuua mwanangu ama kushangilia, kufurahia kifo cha mwanangu, kuuawa kwa mwanangu, bali nitawasamehe watu wote walioshiriki, wanaosherehekea, wanaofurahia, waliohusika, walioratibu, waliopanga na wanaoratibu, wanaopanga, wanaoshiriki. Nitawasamehe aina hii ya msamaha ambao ndio Mungu alimaanisha hivyo, anataka hivyo, na yeye husamehe hivyo. Nisome pointi kama tano hivi, baadaye nitakusomea maandiko kwa mfululizo. Moja, nitamsamehe mtu yoyote anayetubu, sio kwa namna ambavyo wazungu waliofundisha Afrika kuwa ndio kusamehe. Nitamsamehe mtu yoyote anayetubu, anayetubu. Mbili, kutubu au kusamehe hakuzuii kukumbushia ubaya uliofanywa na aliyefanya, ama hakuzuii kutubu au kusamehe, hakuzuii aliyefanya ubaya au aliyefanyiwa ubaya kukumbushia ubaya aliyofanya ama aliyofanyiwa. Nitakusomea andiko lake.
Jambo la tatu, siwezi kusamehe na kusahau kama Mwafrika alivyoambiwa na mzungu kwamba kuna mahali Biblia inamaanisha samehe na sahau, pengine kwa sababu ya yale maandiko yanasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi ndivyo Mungu alivyoweka maovu yenu na hata yakumbuka. Pengine tutakuja kuangalia huyu Mungu ambaye hata yakumbuka, kwa nini anakumbushia walimfanyia hiki, walimfanyia hiki, hata yakumbuka kwa maana gani? Alikuwa na lengo gani? Mbona ye mwenyewe anakumbusha miaka na mikaka imepita, lakini watumishi wake na yeye mwenyewe hujuta mara kadha wa kadha na kusema Israeli niwafanyia hiki, watu wa Mungu niwafanyia hiki, watu wangu niwafanyia hiki, lakini nyie hamkufanya kile, nyie mlikosea pale, nyie sitazikumbuka. Alimaanisha nini? Okay, mimi nakwambia tu jambo la tatu, siwezi kusamehe na kusahau. Siwezi kusamehe na kusahau, kwa sababu hata Mungu huwa hasahau mambo ya watu wote waliofanya maovu au mauaji. Mungu hasahau, huwa hasahau. Nne, kusamehe hakuzuii mtu kuomba Mungu awapige au afanye jambo dhidi ya watu waliofanya maovu au mauaji au mateso juu ya watu wema, juu ya watu wasio na hatia, hasa kama wanaendelea kuasi na kufanya mambo maovu watu hao. Kusamehe hakuzuii mtu kuomba Mungu awapige, afanye jambo ama afanye jambo dhidi ya watu waliofanya maovu dhidi yako, mauaji, mateso kwa namna yoyote. Mungu hazuii mtu aliyetendewa mambo hayo mabaya kuomba Mungu afanye jambo juu ya wanaomtesa, waliomuumiza. Hazuii. Mungu hazuii. Tano, mwisho, kiujumla, fahamu maana ya kusamehe kuwa ni kuto kuchukua hatua ya kulipa kisasi au kumfanyia anayekufanyia baya sawa na anavyokufanyia. Sasa unayejua kabisa kwamba kuna maisha baada ya matusi na chuki zote unazomchukia Mbarikiwa, nadhani utatulia usikilize maandiko ambayo yameonyesha kutubu ama kusamehe kwa namna ambako ndivyo Mungu alimaanisha. Jambo la kwanza nimesema nitamsamehe anayetubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha uliokuwa unayafanya. Ni kukiri kwa mdomo kwamba nimekosa kwa niliyokuwa nafanya na kuanza kufanya kinyume cha ulivyokuwa unafanya. Some Matendo ya Mitume. Some Matendo ya Mitume hapa sura ya 26, lakini pia nitakusomea Luka kidogo pale. Kutubu, nitamsamehe anayetubu. Anayetubu, sio anayesema sema tu nimekusamehe, sio anayesema hebu fanya kongamano, tangaza kwamba nimewasamehe wote mlionifanyia. Hii huo msamaha wa aina hiyo nishafanya na tayari ninao, ila nini kinatakiwa kitokee juu ya wanaokutesa? Hicho haizuii wewe kusema, kuhubiri, kwa sababu kina mafunzo yake na kina sababu yake. Wakigeuka wakatubu wakaacha mabaya, kuna linaloweza kuwapata na kuwatokea ambalo ni zuri. Wakiendelea kufanya mabaya, kuna linaloweza kuwapata sawa na ubaya wao. Na hiyo kama mhubiri natakiwa niendelee kusema sawa na kitakachotokea mbele ya mbaya anayeendelea kufanya ubaya na mbele ya mbaya anayeacha ubaya, ni jema gani na heri gani inayoweza kumkuta, lakini sio aina ya msamaha ulioletwa na vyuo vya theolojia na misaada ya mitumba. Sasa anasemaje Paulo hapa? Anasema katika sura ya ngapi? Sura Matendo ya Mitume Sura ya 26 mstari wa 19. Kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale watu wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Ukumbuke, imani bila matendo imekufa. Kutubu ni kubadili, kufanya U-turn, kubadili aina ya maisha ulivyokuwa unafanya. Katika Luka pale sitasoma, Yohana anawahubiria Mafarisayo, anasema zaeni matunda yapasayo toba. Hebu onyesheni maisha yanayoonyesha mmetubu. Anzeni kufanya vitu vinavyoonyesha kuwa mmetubu. Kutubu ni kuacha kufanya ulivyokuwa unafanya, kuacha kufanya mabaya, na hasa uliyemfanyia mabaya ndiyo unatakiwa uanze kumtendea mema. Sio tu tubu ya maisha, lakini wewe unaendelea na mipango ya kikatili, kushiriki, kuchochea. Lazima ujitokeze kwa mtu huyo, ukiri kwamba nisamee kwa namna nilivyoshiriki, kusifia, kutekeleza, kuratibu, nisamee wewe mtu, nisamee kwa kosa hilo nililolifanya. Lakini pia ukishakiri kwa namna hiyo, nitakusomea maandiko hapa. Ukishakiri kwa namna hiyo, unaanza kufanya kinyume cha ulivyokuwa unafanya. Manake sasa unaanza kumfanyia mema ili ufae, ulipize na uingie kwenye moyo wake ambamo ulitoka kulikaa alama yako kwenye moyo wake ilijaa ni majeraha. Kila alipokuona alikuwa anakumbuka jeraha, alikuwa anaona ni hatari, alikuwa anaona jeraha. Sasa anze kuona wewe ni mtu mwema. Hilo unafanya kwa matendo kabisa ya kawaida hivi. Hivyo ndio Biblia ilimaanisha. Na kusomea andiko wa Korinto wa kwanza 15 mstari wa 7, mstari wa 7, baadaye akanitokea, mstari wa 8, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kana kwamba kama ni mtu aliyezaliwa siku wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema ile iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Ili ustahili sasa usiwe mbaya, tusikuweke kwenye fungu la wabaya na makatili, lazima ukiri kwa kinywa kwamba kweli nimeacha, lakini baadaye uanze kufanya mema, ikiwezekana mara mbili ya mema ambaye anafanyiwa huyo mtu uliyemuumiza. Paulo alifanya machukizo na machafu, akatesa, akaua watu wa Mungu, akafanya kufuru kwa Mungu. Aliposema anatubu, alikiri kwa kinywa kwamba Yesu nisamee, Mungu nisamee, na baada ya hapo alianza kufanya kazi, mambo mema kinyume cha aliyokuwa anafanya mara mbili ya wale wengine walivyokuwa wakifanya, mara mbili kwa kasi kubwa. Hawa ndio watu baadaye akastahili kuitwa mtume, kwa sababu amefanya mema mara mbili ya wale wengine ambao hawakufanya machukizo kwa sura kama hiyo. Huko ndo kutubu. Huko ndo kutubu. Unatubu, unamsamehe mtu anayetubu, sio anayekwambia we tangaza tu, sema nimewasamehe. Ukishatangaza mimi nitaendelea na mabaya ninayokufanyia na wala sitajitokeza popote kusema nilikukosea. Hapana, wewe hautubu. Wewe hautubu. Bila shaka tutaendelea kukuhubiria tu kwamba wewe na kiburi chako, wewe na umungu mtu, kwa sababu kwa pande kubwa askari, watu wenye cheo, watu walioajiriwa, watu wenye cheo huwa wanafahamu kwamba hawawezi kusema tumekosa, hawawezi kusema nimekosea, kwa sababu kuna viongozi wa dini ambao ni machawa, wanawadanganya kuambia nyie mamlaka hamkoseagi, tumeambiwa tutii kwa chochote mtakachosema au kufanya, tuwatii. Nyie hamna Mungu mnayemtii, hakuna mahali mnakowajibika, hakuna mahali ambako mwaweza mkawa ndo mnakosea, mnahitaji kutubu, hamna. Viongozi wa dini ambao ni wapenda bahasha za Ikulu Wapenda kusema mimi nafahamiana, najuana, waziri fulani, mkuu wa wilaya mkoa fulani alikuja ofisini kwangu, au mimi nilienda ofisini kwake au nyumbani kwake. Hao ndio ambao huwadanganya watu wa dini, askari, viongozi, watawala kwamba nyie hamkoseagi, hamtakiwi kutubu. Lakini mimi nataka nikwambie hizo ni nguo tu. Wewe ni mwanadamu kama mwanadamu. Kukosea ni kufanya jambo linalomuumiza mwingine ambalo wewe hupendi kufanyiwa. Huko ndo kukosea. Huko ndo kukosea. Lile ambalo hupendi wewe kufanyiwa au watoto wako hupendi wafanyiwe, ama hupendi wazazi wako wangefanyiwa, lile usiopenda wewe kutendewa, unapomtendea mwingine, unaposhiriki, unapomwona mwingine anatendewa, wewe unanyamaza, kule ni kukosea ambako unahitaji utubu kwa huyu mtu uliyemuumiza. Na usipotubu tutaendelea kuhubiri tu kitakachotokea kwenye maisha yako, hata kama kitakufanya uwe na roho mbaya, yani uone ili haya mambo yaishe, hebu ngoja tu huyu tuweke ndani tuue. Huko ni sawa na kuziba taa inayowaka kukuambia mafuta yameisha. Biblia imesema katika Kumbukumbu, katika Mithali 28:23 anasema amkemaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Mtu anayekuambia ukweli kwamba mbele kuna shimo, mwisho wa ubaya ni aibu, huyo ndo mhubiri wa kweli. Lakini kuliko anayekwambia nimekuombea, nimetoa laana. Umetoa laana, umepeleka wapi? Wakati huyu kuna damu inamlilia, umepeleka wapi laana? Na anaendelea kufanya mabaya, kisha akakupa bahasha ya milioni 30, milioni 10, milioni 5, unasema umeondoa. Anakudanganya naye kwambia anaondoa laana. Jifunze. Mimi nasema naweza kumsamehe mtu aina yoyote, lakini cha kwanza utubu. Utubu kwa namna tu ambayo Biblia inataka utubu. Haya, jambo la pili, kutubu. Kutubu hakuzuii kukumbushia ubaya uliofanywa na aliyefanya au aliyefanyiwa. Hakuzuii aliyefanyiwa au aliyefanya, anayetubu ama aliyekosewa, hakumzuii kukumbushia ubaya, kukumbushia ubaya huo. Hebu some katika Mithali 28, linaendelea tu pale pale, inaendelea pale pale, lakini nikunyumbulishie Mithali 28 mstari wa 13, Mithali 28 mstari wa 13, 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye, kuungama, hapa anazungumzia kuungama. Kuungama ni kutangaza, kuweka wazi, nilifanya leo, nitaaibika. Ndio mwisho wa ubaya ni aibu. Afadhali ujiaibishe wewe utakapoenda kujiokoa mbele. Kutubu ni kukubali kuaibika ili utengeneze mambo. Ni kukubali kuaibika kwa makosa uliyoyafanya ili utengeneze hatima ya mbele. Ndo kutubu. Sasa nitajihatarisha. Hata wewe ulihatarisha maisha ya mtu, pengine uliua mtu, ulifurahia kifo cha mtu. Kwa hiyo kutubu, hata ukijihatarisha, ndo alivyofanya kina Paulo. Wanasema waziwazi, tuliua watu na hata unazalilisha. Kuweka tabia zenu za kale ni kuzalisha. Kwani nyie mmeokoka na kuokoka mnakujua? Kuungama, kuungama, rudi kwa Wakatoliki waulize. Kuungama ni kutangaza hadharani. Ndio maana Biblia hapa inasema afichaye dhambi, search kwenye mtandao hapo, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unayefanya siri hautafanikiwa. Sasa ni kuidhalilisha. Ulipofanya ubaya ndio ulipojidhalilisha. Mwisho wa ubaya ni aibu. Sasa ni afadhali, Biblia inasema atakayepoteza maisha yake atayaona. Afadhali uanze wewe kujiaibisha kwamba mimi nilistahili aibu na stahili aibu kwa ubaya 1 2 3. Kwa mujibu wa Biblia huko ndo kutubu. Na hakuzuii sasa, hakuzuii kukumbushia wewe mwenyewe kuendelea kusema. Ndo haya kina Paulo anakumbushia hapo kwamba kwa kweli tuliuzi kanisa, tuliua watu wa Mungu. Paulo karudia zaidi ya mara 40. Wewe kasome tu maandiko kaone.
Yesu Mungu karudia makosa ya watu waliofanya makosa. Kwa kila mhubiri aliposimama alirudia kutangaza makosa. Kwa bahati mbaya tu nyie makosa mpaka mtangaze ya marehemu na ya wazungu, lakini makosa yako wewe unaona hapana, sio hekima, ni kumdhalilisha mwenzio. Makosa, hesabu mnayosoma, masomo mnayosoma darasani, ufaulu wowote mnasoma makosa ya wazi waliofanya watu wakapata hasara au ufanisi waliofanya watu wakapata faida. Ndo kusoma. Kusema makosa ni kujulisha mtu mwingine asipite njia yenye madhara, ama kumwonyesha mtu njia ambayo ina faida. Huko ndio kutubu na hapo kuna kusamea ambako kwa kadri unavyotubu kwa vigezo vinavyotakiwa unakuta na msamaha wenyewe unajipandisha automatically na mahusiano yanajipandisha automatically, lakini sio hii ya ambayo mmedanganywa na chawa wanaoitwa viongozi wa dini, wahubiri, wanakwambia ukiwa askari, ukiwa mtawala, ukiwa mwenye cheo, ukiwa unafanya kazi kwenye serikali, wewe ni Mungu, hukoseaji, huhitaji kutubu popote, na watu wote wanahitaji kutii kila unachokisema. Wanawadanganya, wanawadanganya. Hao ni wahubiri wa bahasha, ni waposho. Wewe ni mwanadamu tu, tena ni wa kawaida sana. Sembuse hata kwa mke wako au kwa mumeo unaona ni hovyo tu, ni hopeless tu. Wewe ni wa kawaida tu kabisa, ni mwanadamu wa kawaida, yaani huna namna yoyote ya kujiona Mungu. Wanakudanganya hao. Biblia imetaka kweli tutii mamlaka yako kwa mema utakayokuwa unayasimamia, sio kwa kila kitu. Kasome vizuri ile ile Warumi, usiishie ule mstari wa pili, usiishie wa kwanza, soma wa tatu, wa nne, wa tano, utapata maana pale. Sasa mmeweka pamba masikioni kwa sababu na mpaka tu tiini mamlaka ya Kaisari mpeni Kaisari. Tukifafanua hivyo hata mkisikiliza mcomment. Haya, niende jambo la pili. Siwezi kusamehe na kusahau kwa sababu hata Mungu asahau. Hata Mungu asahau. Nisome Wakorinto hapo, nisome Wakorinto karibu namaliza. Soma vitabu kadha wa kadha. Wakorinto sura ya 10 kuanzia mstari wa 5. Korinto sura ya 10 kuanzia mstari wa 5. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Nani anakumbushia hapa? Sio Mungu. Kwa nini kama anasamehe na kusahau? Kwa nini anakumbushia hapa na anasema yanaandikwa ili yawe mifano kwetu? Halikadhalika makosa yetu inabidi yawe wazi ili yawe mifano kwa vizazi na vizazi, wajifunze nani alifanya nini, alijua anaokoa nini, alijua angepata nini, kilitokea nini, kiliumiza kiasi gani, kilileta madhara kiasi gani. Haya, tukitoka hapo tunaenda kusamea kuzui mtu kumwomba Mungu awapige au afanye jambo dhidi ya watu waliofanya maovu au mauaji au waliomtesa. Hakuzuii, hasa kama wanaendelea kufanya uovu na ubaya huo. Hebu tusome katika Samueli wa kwanza sura ya 24 pale. Samueli wa kwanza sura ya 24. Samueli wa kwanza 24 mstari wa 12 hadi 15. Biblia inasemaje? Bwana atuamue mimi na wewe, Bwana na atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipize kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, kwamba katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuata nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Sawa, matusi, kiroboto, mbwa mfu. Haya, sawa. Na Bwana atuamue. Basi Bwana atuamue na atuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Mungu akalipe kisasi kwa niaba yangu, mimi sitakuua.
Kiujumla, jambo la mwisho nimesema hapa, kusamehe ni kuto kuchukua hatua za kumfanyia aliyekuumiza kama alivyokuumiza, lakini sio kama hususan anaendelea na mikakati, mipango, anakufanyia mabaya, anakulazimisha wewe ndo sema nimekosa, wewe ndo sema yameisha. Huyo mtu Biblia haijakataa kuomba Mungu, ikiwezekana fanya jambo juu ya mtu huyu, ajue mi naumia, ajue alilofanya ni baya, ikiwezekana ajue kwa watoto wake. Kuna andiko moja hapa aliwahi kulisema Nabii Samueli kwa Agagi. Alisema katika Samueli 15, Samueli wa kwanza 15 mstari wa 33. Lakini Samueli akamjibu Agagi, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Atafiwa miongoni mwa, kama wewe ambavyo upanga wako ulifanya wanawake wakafiwa na watoto wao, alikadhalika hata wewe mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Hasa wewe ambaye unaendelea tu na kulazimisha, sema nimekusamehe, sema yameisha, acha kuongea ongea tena hayo mambo. Huko sio kutubu, huo ni ubabe, hiyo ni jeuri, huko ni kujisahau kwa sababu ya chawa na panyarodi wa neno la Mungu wanaokuambia wewe hunaga makosa, si tumeshatoa laana, tumeshakuombea, si tunakuombea tu ubaki salama. Hautabaki salama, mwisho wa ubaya ni aibu. Sisi tunaokuambia ndio tunaokuwa na upendo wa kweli. Akwambiaye wazi wazi juu ya ubaya wako na madhara yanayokuja mbele ndio anayekupenda, sio anayekwambia mbele kuna njia, sio anayekwambia hiyo time yako achana nayo, twende tu, hakuna litakalotokea. Nina imani, najua kabisa kwa imani hakuna kitakachotokea. Utaumia tu, utaumia tu. Penda watu wanaokukosoa, wanaokushauri, wanaokuambia kinagaubaga kwamba mbele yako kuna nini, lakini sio hao mnaowarundika kwa sababu ya hizo posho wanazozingoja kutoka kwenu. Katika Ufunuo wa Yohana sura 6 mstari 9 sema, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Hao wanaomba, hawa wanaomba hawa kusamea, kuzuii kuomba Mungu awapiga awafanyie jambo waliokuumiza, hakuzuii. Kunazuia tu wewe mkono wako usinyoke kumfanyia kama alivyokufanyia. Usiue mtoto wake kama alivyoua kwa mtoto wako. Usimpige, usichukue upanga, bunduki na wewe upige. Kusamehe kuna kataa kurudisha ulilofanyiwa, sio kulalamikia ulilofanyiwa, sio kumwomba Mungu afanye kitu, aamue kati ya aliyefanya na aliyefanyiwa, na wote wanaona wako sawa. Kama mimi, wote walionifanyia wanaoshangilia wanaona wako sawa, na wanasema inatakiwa apate mabaya zaidi, huyu asikii. Hasa anavyotulalamikia, hasa watoto wake na watu wake wanavyopiga kelele, wanavyolia, wanavyoonyesha tumewaonea, yani huyu arudi tena gerezani tena, yani sasa hivi mteseni. Wewe nyie ndio mnaliona mna haki, ni wema. Ni wema, ila anayelalamika hapana. We, mimi simwabudu Mungu mzungu aliyeleta na wazungu kwa makusudi yao ya kutesa, kukatili Waafrika, wakatiliane wao kwa wao, umizane wao kwa wao, waseme huko ndo kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Jambo la mwisho nimesema kiujumla, maana ya kusamehe ni kuto kuchukua hatua ya kulipa kisasi au kumfanyia aliyekufanyia baya sawa na alivyokufanyia. Sasa nikuonyeshe Yesu hapa. Yesu aliwasamehe ndio, lakini aliongea nini pamoja na kuwasamehe? Aliongea nini pamoja na kuwasamehe? Ndio unaweza ukaelewa kusamehe ni kutochukua hatua ya kuwapiga, kuwafanyia kama wanavyokufanyia, lakini sio Kuwasamehe ni kuwatangazia mema wanaokuumiza na wanaendelea na vikao vya kukuumiza na mipango ya kukuumiza. Sikia 23 mstari wa 27 mpaka 31 anasema, na mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipigapiga vifua na kumwombolezea. Yesu akageuka akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinilie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika miti mikavu? Kwa nini anawaambia kuna siku wataiomba milima iwafunike, na yeye ndo mhukumu wa mwisho? Ni ishara kwamba nimewasamehe ndio, lakini liko bali na kuja juu yao, mbele yao, hasa kama hawatatubu na kugeuka. Kutubu ambako ndiko nimefafanua hapa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, ambaye anaweza karudi tena gerezani kwa sababu wanaomtesa wanaona ndo njia ya kusikia raha, na Mungu ameruhusu na kunifanya kuwa ovyo na kwamba kuwa kiumbe cha mazoezi ya watu makatili na wenye roho mbaya. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu wa mwisho yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Hii ni maana ya neno Maranatha.